Tayari mwalimu, mchezo umemalizika kwa sare goli 1-1. Matumaini yalikuwa makubwa sana baada ya kuongoza. Pengine nini kilitupata tukashindwa kupata alama tatu katika mechi muhimu kabisa?
Kwanza nishukuru watoto wamecheza vizuri, wamepambana kadri ambavyo tulikuwa tumepanga, na nafikiri tulikuwa tumalize mechi first half, lakini bahati nzuri hatukuzitumia nafasi ambayo tulizipata. Tulirudi second half, tulijua kwamba tutakuwa na nguvu Zambia kwa sababu wana upungufu wa mtu mmoja, sio? Lakini nafikiri tuliweza kufanikiwa, tuliziba njia zote ambazo ni wao walikuwa wanazitumia. Umakini dakika 3 kabla ya mchezo kumalizika kidogo umetuhukumu. Kwa hivyo ni kawaida, tarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha zile kasoro ambazo zilikuwa zinaonekana kuzirekebisha.
Uliwaambia wachezaji wako wazuie lile goli letu moja tulikuwa tumetangulia, ama lengo ilikuwa ni kupata goli lingine?
Mara nyingi timu ambayo unafunga na wana pressure na kutaka kusawazisha. Kwa hivyo nafikiri tulikuwa tuna matatizo ya kumanage pressure kwenye kipindi cha pili, sio? Kwa hivyo ni mambo ambayo tunahitaji kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kuyafanyia kazi.
Tuna mechi ya muhimu sana dhidi ya Congo. Nafasi hii yetu ikoje?
Mimi nafikiri nafasi pia ipo. Tuna mechi moja tunaenda kufanyia kazi kile ambacho kimeonekana. Tutarudi na nguvu mpya kwa sababu tunaheshimu Congo, najua ni timu ambayo wana consistent performance, wanacheza vizuri, lakini hii mpira kila mtu ambaye katika mashindano haya yuko vizuri. Kwa hivyo tutarudi na nguvu mpya.